Ukisoma katika Malaki 1 mstari wa 6 utaona jinsi ambavyo Mungu anaendelea kujiuliza juu ya mwanadamu. Yawezekana wakati ule alizungumza, lakini bado hata wakati huu anazungumza. Anasema Bwana umheshimu baba yake, na mtumishi au mtumwa humcha bwana wake. Bali kama mimi ni baba yenu, heshima yangu iko wapi? Na kama mimi ni bwana wenu, kichwa changu ki wapi? Ina maana kanisa lilikosa heshima, Wakristo walikosa heshima mbele za Mungu. Na ndio maana Bwana anawaambia kama mimi au nyinyi ni mwana, maana mwana umheshimu baba yake, na mtumwa au mtumishi umcha bwana wake. Basi kama mimi ni baba yenu, heshima yangu iko wapi? Na kama mimi ni bwana wenu, kichwa changu kiko wapi? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Maana ya kichwa ni kama kutii au kumcha kwako kiko wapi? Anaenda kusema Bwana wa majeshi awauliza ninyi, enyi makuhani mnaolidharau jina langu, nanyi mwasema tumelidharau jina lako kwa jinsi gani? Angalia uandishi huu. Haleluya. Watu wanajiuliza, Bwana anasema hatujamheshimu, maana mwana humheshimu baba yake na mtumishi humcha bwana wake. Na mimi kama ni baba yenu, heshima yangu iko wapi? Na kama mimi ni bwana wenu, kichwa changu kiko wapi? Anawaandikia na makuhani, anawaambia mmenidharau jina langu, nanyi mwasema, mnajiuliza, tumemdharau Mungu na tumelidharau jina lake kwa namna gani? Kwa jinsi gani? Bwana anaanza kuwaambia jinsi walivyodharau. Anawaambia mstari wa 7 katika Malaki 1, mnatoa chakula kilichotiwa unajisi juu ya madhabahu yangu, nanyi mwasema sisi tumekutia unajisi kwa jinsi gani? Wana jinsi tumekutia unajisi. Unapotoa chakula kilichotiwa unajisi juu ya meza ya Bwana, haleluya, juu ya madhabahu ya Bwana, tayari umemtia unajisi Mungu. Natamani nizungumze neno moja, haleluya, lakini naendelea kuzungumza kwa sababu mwasema meza ya Bwana ni kitu cha kudharauliwa. Tena mstari wa 8, mnapotoa sadaka aliye kipofu si vibaya, na mnapotoa sadaka walio vilema na wagonjwa sio vibaya. Aya, mtoleeni liwali wako. Liwali ni kiongozi. Je, atakuwa radhi na wewe au atakukubali nafsi yako? Asema Bwana wa majeshi. Na sasa nawasihi, ombeni fadhila za Mungu ili atupe neema. Ikiwa jambo hili limetoka katika mikono yenu, yani hiyo sadaka mnayoitoa imetoka katika mikono yenu, je, Bwana atawakubali nafsi zenu? Asema Bwana wa majeshi. Laiti angekuwepo kwenu mtu mmoja wa kufunga milango, haleluya, msije mkawasha moto bure madhabahuni pangu. Sina furaha kwenu, asema Bwana wa majeshi, wala sitakubali dhabihu yenu yoyote mikononi. Bwana anatupa picha ya kanisa la wakati ule, kwa sababu wanaonekana ni watu ambao walikuwa na pesa, walikuwa na uwezo, walibarikiwa. Maana moja kati ya viashiria vya uchumi leo, nikikuuliza, nikitaka kujua uchumi wako umekaaje, haleluya, mtu anakuja ananiomba 10,000, lakini nikimwangalia juu chini, nikiangalia simu mimi mwenyewe similiki. Bwana Yesu asifiwe. Simu yako, angalia simu yako inaashiria wewe ni mtu wa kiwango gani cha uchumi. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Kuna simu zinaitwa macho matatu, hiyo ni milioni kadha wa kadha huko.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nyumba unayoishi, hata kama uishi ulipopanga, mitaa unayoishi inaashiria ni wewe ni mtu wa namna gani namna gani, jinsi unavyovaa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na gari unalotembelea zinaweza zikaashiria. Hivyo ni viashiria ambavyo pia tunaweza kuvitumia kwenye Biblia kuona watu hao walikuwa ni watu wa namna gani, kwa sababu mbao za mierezi zilikuwa zinatumika mpaka kwenye majumba ya wafalme. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini inaonekana walikwenda kanisani wakipeleka sadaka zilizo vilema, yaani wale wanyama ambao wako kwenye zizi ambao unaona yule kwanza anamsumbua sana mchungaji, si ndio? Hebu kamata hiyo, peleka hiyo madhabahuni mwa Bwana ikatolewe sadaka. Yule kilema kabisa, wale wagonjwa sema asinifie, ngoja nikamtolee Bwana kabla hajafa. Bwana Yesu asifiwe. Angalau vijana wanasema angalau niue ndege wawili kwa jiwe moja. Bwana Yesu asifiwe. Nilitoaga nadhiri kwa Bwana nitapeleka ili dume. Kuna lile dume linaumwa, nipeleka nyumbani kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo watu walikuwa wanapeleka wanyama vilema, wanyama walikuwa wagonjwa. Haleluya. Na wengine sadaka kipofu, wali vile ndivyo walikuwa wanapeleka kwa Bwana, yale makapi makapi yale ambayo wao wenyewe anasema Bwana, hebu mtolee kiongozi wako. Liwali ni kiongozi, nenda kampe kiongozi wako. Hivi leo rais akija mahali hapa, haleluya, utamletea mnyama mgonjwa kabisa, kilema kabisa, kilema kabisa, au yule kipofu yule utamletea. Watu wanatafuta tena yule mzuri, kama ni jike kabisa, wanasema yani yule kabisa jike ambalo lile mitamba kabisa lina mimba kabisa, ili yani rais asipate shida tu, mwezi wa pili tu anaanza kukamua na maziwa. Bwana Yesu asifiwe. Anasema fanya hivyo kwa kiongozi wako uone kama atakubali nafsi yako. Lakini watu ndivyo walivyokuwa wakifanya mbele za Mungu, wanapeleka sadaka hizo, na Mungu akawa na hasira na makuhani. Anaambia, nyinyi makuhani mmelidharau jina langu. Haleluya. Nanyi mwasema tumelidharau jina lako kwa ajili gani? Kwa sababu sadaka kama hizi hamtakii mzipokee. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unaona kabisa sadaka anakuja mbuzi, wakati ule alikuwa analeta kwamba angalau leo wako unapiga hivi afu unakunja hivi kwa nguvu kabisa, si ndio? Unaenda pale, unaenda pale, unaangalia, unaangalia, unaona kama nikitupia pale taja taja, unatupia sehemu ambayo imewekwa bahasha kidogo ambayo haitalia, unaweka tayari. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sisi makuhani wa leo hatujui maana sadaka ni siri yako. Bwana Yesu asifiwe. Hata mkono wako wa kushoto hautaki ujue. Bwana Yesu asifiwe. Lakini yuko anayejua, ambaye anakuambia ya kwamba unamletea sadaka vilema nyumbani mwake. Haleluya. Unaleta vipofu, unaleta wagonjwa. Zamani zile kabla sijajua neno vizuri, wakati wa kwenda kanisani nilikuwa naangalia this change change vile, kwa sababu vile kuvikusanya mpaka vipeleke dukani waga vitimii. Naangalia angalia, navikusanya na vipeleka. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wakati ule nimekuja kujua, nikasema kwa kweli mimi nilikuwa napeleka kilema kabisa, yaani vile ambavyo mimi naviona vina matumizi, ile unayoiona ina matumizi ndio unatakiwa kupelekea Bwana. Na hata kama nimeishiwa vipi, haleluya, Bwana Yesu asifiwe, sitoi siri yangu, lakini hata kama nimeishiwa vipi mfukoni, nitatoa iliyo kubwa zaidi kwenye mfuko. Bwana Yesu asifiwe. Alafu nitaambia Mungu, wewe unajua, wewe si ndio umenipa hivi, nitapewaje na Mungu alafu mimi nimnyime Mungu? Bwana Yesu asifiwe, haleluya. Lakini vile unavyotoa sadaka mbele za Bwana ndivyo ambavyo Bwana anaona unamheshimu au mheshimu. Bwana Yesu asifiwe, haleluya. Sadaka inapima heshima yako mbele za Bwana. Kama unamheshimu Bwana, haleluya, sadaka huwezi kuambiwa toa 3,000, toa 1,000, toa 500, Toa 50, toa shilingi. Sadaka ni kipimo cha heshima mbele za Mungu. Sadaka unayoitoa ni kipimo cha heshima mbele za Mungu. Sadaka ni kipimo cha upendo mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Yule atoaye sadaka anatangaza ni jinsi gani anamheshimu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na wala si vingine. Na ndio maana Bwana anamtumia Malaki, anasema nyinyi mmelidharau jina langu, na nyinyi makuhani mnapokeaje sadaka kama hizi? Mtu amekuja na ng'ombe kilema, mwambie rudisha nyumbani kwako mkale wewe na mke wako. Bwana Yesu asifiwe. Anakuja na mnyama mgonjwa kabisa, unajua huyu ni mgonjwa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo umeshawahi kuona lini mbuzi amekaa hapo toka ameletwa ajali yuko? Bwana Yesu asifiwe. Huyu si mgonjwa huyu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi mbuzi kabisa naliyemjua lazima utasikia na mateke yako kama huyu kidogo mzima. Wewe limekaa tu hapo kama broiler. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mimi kuhani naambia leteni sadaka mbele za Bwana. Bwana anakasirishwa kwa sababu makuhani nao walikuwa wakizipokea zile sadaka, lakini makuhani nao walikuwa hawana kipato kingine chochote zaidi ya hizo sadaka. Maana katika hizo sadaka sehemu ya viungo vya wale wanyama nyingine ilikuwa inateketezwa, kama umesoma vizuri. Sehemu nyingine ya viungo vya wale wanyama ndio makuhani walikuwa wanajipatia. Maana zamani kulikuwa hakuna pesa. Haleluya. Kama hivi sasa hivi unatoa 10,000, 5,000, elfu ngapi, kulikuwa hakuna. Zamani sadaka ni wanyama, nafaka, matunda yanaletwa. Kwa hiyo baadhi yanateketezwa, baadhi kuhani sasa kuhani anaona nisipopokea leo ina maana leo mama apiki. Anapokea hivyo hivyo kilema. Bwana Yesu asifiwe. Njaa za makuhani. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine madhabahuni njaa zinaweza zikawafanya makuhani kuiacha amri ya Bwana. Na ndio maana leo kuna vitu vingi vinafanyika kwenye madhabahu ya Bwana, lakini ni njaa. Bwana Yesu asifiwe. Njaa ndio zinasumbua watu, wanakimbizana na shilingi. Bwana Yesu asifiwe. Wanajua Mkristo ukimwambia njoo toa sadaka atoi, ila ukimwambia maji ya baraka shilingi 10,000 wanagombania hapo, tililili, njaa. Bwana Yesu asifiwe. Nikiwaambia kuna maombi 5,000, 10,000, laki, 200,000 watakuja. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nikiwaambia njoeni ile, watapanga hapo, utapiga maombi, hakuna sadaka, utaishia tu kujifuta na nani, njaa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini Bwana akawakemea makuhani ambao wanafanya jina lake linadharaulika kwa sababu ya njaa zao. Yaani ni mara 10 ufe njaa, lakini ukaendelea kufanya jina la Bwana likaheshimiwa. Wakristo watajuaje kumheshimu Bwana katika matoleo? Watajuaje kumheshimu Bwana katika huduma? Watajuaje kumheshimu Bwana katika kama tunaendelea kuwafanya wazinzi waendelee kutumika kwa Bwana? Haleluya, haleluya. Wazinzi oya oya, watu watamheshimuje Bwana? Vilema leteni. Watu watajuaje kwamba ukipeleka mbele za Bwana kilema hapokelewi? Huyo mbuzi vipi? Miguu yote mizima ndio baba. Yule anayeumwa sio huyo, sio huyo. Kwa sababu anajua, amefundishwa kwa vitendo kwamba ukipeleka kilema madhabahuni mwa Bwana unarudi na aibu. Bwana, mbona mbuzi amelewa, ulipeleka sadaka, mbona? Maana tunamuona kilema mzee. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama tunapokea na vilema, basi watu wataamua kuleta tu wao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuhani naye alikemewa na Bwana kwa sababu hawafundishi watu kwa vitendo. Bwana Yesu asifiwe, wapate kuliheshimu jina la Bwana. Na kwa mantiki hiyo, kuhani anaposhindwa kusimama kwenye kusudi la Bwana, leo tunaweza tukawa tuna shida sana ya masadaka, Lakini leo kuna madhabahu za Bwana zinafanya kitu kibaya sana. Nataka nikwambie ule ukweli. Vibaya sana, kuna vitu vinafanyika kwenye madhabahu. Nilikuwa nawaadisia wale walikuwa kwenye mkesha. Tulipokwenda kumpokea Nabii Aston Adam Mbaya, nikakutana na baadhi ya watumishi. Na katika kukutana na baadhi ya watumishi, mtu mmoja tena kanisa la watakatifu kabisa, haleluya, ananihadisia habari ya mtumishi ambaye ni mchungaji msaidizi wake. Ananiambia habari ya kwamba mchungaji wake msaidizi amempa ujauzito binti mmoja, na kule alipopata ujauzito huyo binti wamemfukuza, waambia nenda huko huko ulipopewa ujauzito. Kwa hiyo binti akafika nyumbani kwa mchungaji msaidizi. Mchungaji msaidizi ni mchungaji tu. Haleluya, haleluya. Akafika pale akagonga hodi, akajieleza, akapokewa na mama mchungaji msaidizi. Bwana Yesu asifiwe. Akaingia ndani, baba kaja akaona, naye akaendelea kupokea. Anasema wakilala wanalala, mama mchungaji msaidizi analala kulia, baba mchungaji msaidizi analala katikati, kushoto analala mgeni. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hivi tunafundisha nini wale ambao wanatuona kama tunasimama madhabahuni? Na kama tunaendelea kufanya wanaotumika madhabahuni waendelee kufanya uovu, waendelee kufanya uchafu, tusiwakemee, tusiwaonye, tusiwadabishe, maana yake ni kwamba na sisi tunashiriki, haleluya, uovu huo wanaolidharau jina la Bwana, wanaolitukanisha jina la Mungu aliye hai. Maana anasema jina langu ni kuu kuliko wafalme wote, nalo limetukuka ulimwenguni mote, lakini nyumba ya Bwana linafanya jina la Bwana linadharaulika. Ziko gharama ambazo watumishi wengi hawako tayari kuzilipa, lakini wale walio tayari kulipa ili jina la Bwana lisitukanwe na kudharauliwa, haleluya, watu wa namna hiyo ni kuwaondoa kabisa kwenye madhabahu na kuwapa muda wa kutafakari kama wameitwa kwenye utumishi au wamejiita wenyewe. Watu wengi wanafikiri kuhubiri, haleluya, ni utumishi. Unajua kuna watu wanaweza kuhubiri, inawezekana wakahubiri kuliko hata mimi. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Kuhubiri sio utumishi, wala kuimba sio utumishi. Kuna watu wanaimba vizuri eh? Ukiwasikiliza huko kina nani sijui kina nani, siwataki wataja hata madhabahuni majina yao, maana ni unajisi mtupu. Wanaimba, haleluya, yani sauti inakunjwa na kukunjuka na inaenda vile, yani kona kushoto kulia, huyu anaimba wanafanyaje? Bwana Yesu asifiwe, sauti hiyo, lakini sio utumishi. Utumishi ni kitu kingine cha tofauti sana. Bwana Yesu asifiwe, ambacho hakiendani kabisa na vile watu wanafikiri. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Kuna watu wawili ambao unatakiwa ujue. Kulikuwa na Musa, kulikuwa na Haruni. Hawa watu wawili wote ni watumishi wa Mungu, lakini Musa kabla hajaitwa na Mungu alionekana kwamba ni mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa na uchungu alipokuwa akiwaona ndugu zao Waebrania, haleluya, wanaonewa. Japo yeye toka utoto wake alipoacha kunyonya tu alikabidhiwa mikononi mwa binti wa mfalme. Na kwa utaratibu wetu wa siku hizi ambao kina mama wengi hawafikishi, angalau mtoto afikishe miaka 2 ndio naacha kunyonyesha. Kwa hiyo Musa tunaweza kusema akiwa na miaka 2 alikabidhiwa kwa binti mfalme, akawa ni mtoto wa mfalme, akalelewa mpaka akawa mtu mzima, akafundishwa desturi zote za Kimisri za kifalme. Haleluya! Akajua starehe za kukaa kwenye nyumba za mfalme, Lakini alipokuwa mtu mzima akatolewa aende kusimamia, akakuta Mwibrania anapigwa na Misri. Alichokifanya ni nini? Alimkamata yule Misri akamuua, afu akamfukia kwenye mchanga, kwa sababu tayari ndani yake Mungu alishaweka roho ya kupenda ndugu zake Waebrania. Bwana Yesu asifiwe. Maana Bwana alishaandaa ya kwamba huyu ataenda kuokoa wana wa Israeli watoke. Kwa hiyo ndani yake tayari kulikuwa na roho ya utumishi. Bwana Yesu asifiwe. Akiona ndugu zake, akuona kama ni fahari kuitwa mtoto wa mfalme, akuona kama ni fahari kukaa kwenye jumba la mfalme, akuona kama fahari yote yale unayajua ambayo wewe leo ukipelekwa nyumba ya mfalme utasema siyakubali, yani yaache kwa ajili ya wajinga wale, lakini yeye alikubali kuyaacha. Bwana Yesu asifiwe. Na siku ya pili yake alipokwenda akawakuta ndugu zake wenyewe wanapiga kabia, ndugu zangu nyinyi si ndugu, mnagombana nini? Mmoja akamwambia, wewe nani aliyekuweka wewe kuwa mwamuzi wetu? Majibu magumu hayo. Wewe nani aliyekuweka? Au unataka kutuua sisi kama ulivyomuua yule Misri? Akana kumbe hili jambo limeshasikika mbali, sio dogo hili. Na Biblia inasema naye Farao akajua, akawa anamtafuta ndio kukimbia. Baadaye akiwa akichunga kule wanyama wa mkwe wake Yethro, ndipo akaitwa kwa ajili ya utumishi wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na alipoitwa kwenye utumishi wa Bwana akawa na ubishi, kwa sababu anajua kilichotokea kule Misri, asirudi tena kule. Bwana akamwambia wale wote waliokuwa wamekutafuta wameshakufa. Bwana Yesu asifiwe. Akasema hata Bwana si unanijua mimi sio mtu wa maneno mengi. Kinywa changu. Akasema ni nani aliyeumba kinywa? Mungu alikasirika kabisa. Akamwambia yuko ndugu yako Haruni. Tazama anakuja kukuraki. Akaja. Bwana akasema Haruni atakuwa kama nabii kwako na wewe utakuwa kama Mungu kwa Farao. Maana yake nini kama nabii? Yaani lazima Musa aseme, Haruni ndiyo afanye au aseme. Yaani Haruni hakuruhusiwa kufanya au kusema pasipo Musa. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana nabii, na ndio maana unamkuta Musa anamwambia Haruni, piga fimbo chini. Ukiangalia kwenye muujiza wa kwanza anamwambia piga fimbo chini, tupa fimbo chini, na geuka kuwa nyoka. Yaani alikuwa nabii, alikuwa kama nabii kwa Musa. Musa akisema ndio yeye akifanya inatokea, lakini akifanya yeye pasipo Musa akitokea. Kwa hiyo ninachotamani nikwambie nini? Aliyesababisha wana wa Israeli wakosee kwa mara ya kwanza alikuwa ni Haruni. Yeye ndiye aliwaruhusu wana wa Israeli, akaleta ile dhambi kuu, wakatengeneza miungu ya ndama wakaiabudu, wakati Musa alikuwa mlimani. Lakini Musa alipofika tu aliingia kwenye lile kundi, akamkamata ule ndama wa dhahabu aliyotengenezwa, akamponda ponda, akamweka kwenye mto, akamwambia sikilizeni, nimefanya dhambi moja kubwa sana. Akamuuliza Haruni, ilikuwa kwaje mpaka ukaruhusu watu hao wakaifanya dhambi kubwa? Anajitetea pale, lakini ukweli ni kwamba hakuwa na roho ya kuchunga kundi. Bwana Yesu asifiwe. Hakuwa na roho. Kwa hiyo tunachokiangalia kwenye huduma sio unaimbaje, tunachokiangalia kwenye huduma sio unahubiri vipi, tunachoangalia kwenye huduma una roho ya kitumishi. Haleluya, ndani yako. Kuna wengi wanaimba, kuna wengi wanahubiri, kuna wengi wanafanya hivi, lakini wana roho ya kitumishi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Roho ya kitumishi ipo. Hiyo ndio shida ambayo ipo kwenye kanisa leo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ninachotamani nizungumze ni kwamba watumishi wengi walifanya madhabahu ya Mungu kudharaulika kwa sababu ya jinsi ile walivyotanguliza maslahi yao na matumbo yao pasipo kuangalia jina la Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Anasema katika Malaki 1:11, kwa maana tokea mawio ya jua hata machweo yake, jina langu ni kuu katika mataifa, na katika kila mahali unatolewa uvumba na dhabihu safi kwa jina langu, maana jina langu ni kuu katika mataifa, asema Bwana wa majeshi. Lakini mstari wa 12 anasema, lakini ninyi mnalitia unajisi jina langu kwa zile sadaka. Anazungumza sadaka za matunda wanazotoa na nyama na nini. Mstari wa 13 anasema, tena mwasema, tazama jambo hili linatuchokesha namna gani? Yaani lile jambo la kutoa sadaka kwao linawachokesha sana. Nanyi mmeleta kitu kilichopatikana kwa udhalimu, na hapa na kilema na kilicho kigonjwa, ndivyo mnavyoleta sadaka. Je, niikubali hiyo mikononi mwenu, asema Bwana? Haleluya. Kwa hiyo Bwana anakataa hata sadaka zinazopatikana kwa njia ya udhalimu. Haiwezekani ukaenda kupokea rushwa huko, alafu katika rushwa ukachukua hela ukajatoa sadaka. Mbele za Mungu ni uchafu na ni dharau na ni unajisi. Haiwezekani umeombwa kwenye kazi zako za uzinzi huko ukapewa ukakata kidogo ukasema hii inaitwa Bwana. Hiyo ni chafu kabisa na unajisi. Huwezi kuleta kazi pesa iliyopatikana kwa ujira usiokubalika mbele za Bwana kwenye madhabahu ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana anasema kufanya hivyo ni kumdharau na kulinajisi jina lake. Kwa hiyo ninachotamani nikwambie ni kwamba jina la Bwana ni jina kuu katika mataifa, na watu wanajiuliza mataifa gani? Wakati wana wa Israeli wanatoka Misri mpaka wanafika nchi ya ahadi, si ndio? Hapa katikati kulikuwa na mataifa mengi ambao mengine yalitetemeka mbele ya Mungu wa wana wa Israeli. Wengine kama kina Rahabu waliamua kubadilika kabisa, wakasema wao na familia yao wakakubali kuwa Wanaisraeli wamwabudu. Kuna wakati wanatoka Misri, kuna baadhi ya Wamisri waliambatana na Waisraeli. Bwana Yesu asifiwe, haleluya. Kuna yule mwenye ukoma anaitwa Naaman. Ukisoma enza kina Elia na kina Elisha, alisema hatatoa tena dhabihu kwa miungu ya kwao, bali kwa Mungu wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na kipindi hiki wanatoka Babeli, tayari kuna baadhi ya nchi zilikuwa zinamwabudu Mungu. Maana wakati ule kina Danieli, kina Meshaki na Abednego walipokataa kuabudu lile sanamu na wakatangizwa kwenye tanuru, walipotoka hawajadhurika, mfalme alisema nataka kwenye majimbo yangu yote 21 wamwabudu Mungu mmoja tu, Mungu wa kina Shadrach, Meshach na Abednego, maana yeye ndiye Mungu aliye wa kweli, ni Mungu atendaye makuu. Kwa hiyo jina la Bwana lilikuwa likianza kuabudiwa kwenye mataifa, na ndio maana wanaambiwa wana wa Israeli ya kwamba jina langu ni kuu katika mataifa, asema Bwana wa majeshi, lakini ninyi mnalitia unajisi jina langu. Wale walioitwa ndio wanaolitia unajisi jina la Bwana. Na ndio maana mara ya mwisho nilikwambia katika sehemu ambayo unapaswa kuogopa kuliko sehemu nyingine ni kanisani. Na mimi niliita kwamba ndio sehemu hatari kuliko sehemu zozote zile. Kwa sababu gani? Ni mara 10 ukakaa na mnafiki, unajua huyu ni mnafiki. Kwa hiyo hapa nisizungumze ovyo ovyo, siri zangu zote zitavuja, huyu mnafiki. Lakini kuliko kukaa na rafiki ambaye ni mnafiki. Yaani unajua kabisa huyu ni rafiki. Yaani rafiki mnafiki ni sawasawa amejivisha ngozi ya urafiki, lakini ndani ni mnafiki. Ndiyo kanisa ambalo Yesu Kristo alikuja kuambia ya kwamba angalieni na watuma katikati ya kondoo, lakini humo ndani kuna mbwa mwitu ambao wamejivika ngozi ya kondoo, lakini ni mbwa mwitu. Kwa kanisani hapa kaa kwa tahadhari. Kuna wengine wapo kwa ajili ya kukuangusha katika imani, wengine wapo kwa ajili ya kukutoa katika kusudi la Bwana. Haleluya.
Maana si wote wasemao Bwana Bwana watakaoingia katika ufalme wa mbinguni. Kwa sababu gani? Wengine wanalitaja jina la Bwana lakini wanaendelea kutenda uovu. Na Biblia inasema kila alitajaye jina la Bwana na aache uovu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo ninachotamani nikupe picha hii ya kwamba Bwana anawaambia katika mataifa jina langu linatukuzwa. Ina maana mataifa wanatetemeka wanapoenda kutoa uvumba. Anasema hapa, kwa maana tokea mawio ya jua hata machweo yake jina langu ni kuu katika mataifa, si katika Israeli. Na katika kila mahali ninatolewa uvumba na dhabihu safi kwa jina langu. Lakini kwenye madhabahu ya Bwana, kwenye taifa lake, wanatoa vilema, vipofu. Bwana Yesu asifiwe. Maana jina langu ni kuu katika mataifa, asema Bwana wa majeshi. Na ndio maana kuna wakati Bwana aliwaambia wana wa Israeli, na hata leo anawaambia wana wa Israeli ambao ni mimi na wewe kanisa, anasema makahaba na watoza ushuru watatutangulia kwenda mbinguni. Kwa maana wale waliokuwa ndani ya kanisa wamelizoea jina la Bwana. Na kwa nini watu wanalizoea jina la Bwana? Ni kwa sababu ndani ya kanisa nako tumezoea dhambi. Tunafanya huduma na watu wanaofanya dhambi kabisa, na wengine wapo huko wanawajua kabisa watu watenda dhambi wako madhabahuni, wanaminya kwa sababu hawataki kupoteza mahusiano yao, hawataki kuonekana wanoko. Lakini Bwana atakuadhibu wewe kwanza, kwa sababu kwa kufanya hivyo umeruhusu jina la Bwana litukanwe, umeruhusu madhabahu ya Bwana inajisiwe. Sio kwamba unapoficha uovu wa madhabahuni basi wewe uko salama. Haleluya, hauko salama, hata wewe utaingia. Ukisoma katika mambo ya Walawi, anasema mtu amwonapo ng'ombe wa jirani yake amepotea akakaa kimya, ng'ombe huyo atadaiwa mikononi mwako. Sasa jiulize, nimefanya kosa gani? Si nimemwona tu. Ndio, umekosa upendo. Unajua kabisa yule ng'ombe wa mabaka mabaka mwenye pembe za namna hii ni wa jirani yako pale. Haleluya. Na wewe unamuona kule njiani, hata uambie jamani, nimemuona ng'ombe kule njiani, hebu njooni, au basi ufanye juhudi akamatwe, unapotea. Sasa kama Mungu anawaadhibu na kuwahesabia dhambi watu wanaomwangalia ng'ombe ambaye ana nafasi mbinguni anapotea, je, si zaidi sana yule anayemuona mwanadamu anapotea, anafanya uovu, alafu anakaa kimya? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na ndio maana nawaambia kuingia mbinguni sio kuokoka tu. Kuingia mbinguni sio kupokea Roho Mtakatifu tu. Kuingia mbinguni kuna vipengele vingi na vyote unapaswa kuvitimiza. Bwana Yesu asifiwe. Wengine wanakaa na Wakristo wako wanazungumza mambo ya ajabu, wana maisha ya ajabu, wamekaa tu kimya, unawaonya. Lakini hao Wakristo wana mchungaji wao. Bwana Yesu asifiwe. Umeenda kumwambia mchungaji, mwingine anasema oh, unajua mimi naogopa umbea. Yaani mchungaji wako anashiriki umbea na wewe? Bwana Yesu asifiwe. Mimi niko hapa kusema umbea? Bwana Yesu asifiwe. Mimi niko kwa ajili ya kuwarejesha watu kwenye njia na kusudi la Bwana. Kwa hiyo unaponieleza, haleluya, naona betri ipo, sijui labda kwenye mitambo yako. Kwa hiyo unaponieleza habari ya mienendo yoyote ambayo sio mizuri ya Mkristo aliye ndani ya kanisa au mtumishi, hatushiriki umbea mimi na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Bali tunashiriki kumlea na kumrudisha yule katika kundi kama Bwana alivyotuagiza. Maana ukimwacha akapotea katika uovu wake, damu yake utadaiwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Utadaiwa damu yake. Kwa hiyo tuko hapa kwa ajili ya kusaidiana kwenye safari ya kwenda mbinguni. Tuko hapa kwa ajili ya kwenda kuonyana kwa upendo. Japo Wakristo wengi na wale wanaotumika kwenye madhabahu, unapofika kwa upendo kumwonya na kumwelekeza, yeye mara nyingi anachukua kama uadui, anakimbia kanisani. Na akienda huko nje Anaanza kuzungumza anayojua yeye. Bwana Yesu asifiwe. Wale uwaga tumenawa damu zao hatudaiwi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Maana wameamua wenyewe kutenda vile sawasawa na roho zao zinavyoelekeza. Kwa hiyo mimi niendelee kuwakumbusha. Kwanza, angalia kama ulikuwa unatumika umeacha, rudi kwenye utumishi ambao ulikuwa unamtumikia Bwana. Haleluya. Kwa maana ulinalozungumza mbele ya Bwana ni neno gumu. Lakini kama hauna kazi unayoifanya katika nyumba ya Bwana, anza kutafuta leo. Bwana Yesu asifiwe. Anza kutafuta leo kitu cha kufanya mbele ya madhabahu ya Bwana, mbele ya mwili wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama kuna maneno ulionywa ukaelekezwa na unajua ni dhambi, alafu bado unaendelea kuifanya hivyo, hayo bado ni maneno magumu sana mbele za Bwana. Kwa niendelee kukukumbusha, mimi ni mkumbushaji tu. Bwana Yesu asifiwe. Maana katika haya niliyozungumza hakuna lililo la kwangu, na wewe ni shahidi kwamba sio la kwangu, ila mimi ninakumbusha, mimi ninawaelekeza ya kwamba hivi ndivyo Mungu anavyotaka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana hiyo hata mimi ni sehemu ya kutimiza haya, maana hakuna mpaka katika haya. Hata mimi ninawajibika kuwa ni sehemu ya wale watakaotimiza na kutekeleza. Kwa hiyo niendelee kukutia moyo ya kwamba Mungu akusaidie usiwe msikilizaji wa neno, maana kama kweli unataka kwenda mbinguni, jibidishe katika kulitii neno. Ndio mfano wa mtu yule au baba yule mwenye watoto wawili ambaye Yesu alituambia Jumapili moja ya kwamba alikuwa na wana wawili na yeye alikuwa na shamba la mizabibu. Akamwendea yule mwana wake wa kwanza akamwambia, mwanangu, ninaomba leo uende shambani ukafanye kazi. Akasema, ndiyo baba, ninakwenda. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Lakini asiende. Akamwendea yule wa pili akamwambia, mwanangu, leo ninaomba ukafanye kazi kwenye shamba la mizabibu. Yule wa pili akasema, baba, siendi. Lakini baadaye akatafakari, alipotafakari akatubu, akaenda. Yesu akauliza, katika hawa wawili ni nani aliyefanya mapenzi ya baba yake? Wote wakajibu, ni yule wa pili. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Na mimi nataka nikwambie leo, yuko mtu mmoja baada ya mahubiri haya atakwenda kukaa na kutafakari. Baada ya maneno haya atakwenda kutubu mbele za Bwana, na baada ya maneno haya ataingia shambani kwa Bwana kuifanya kazi. Yule ndiyo mtu ambaye Bwana anamtafuta. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Bwana hawatafuti wale wanaosema tunakwenda Bwana, lakini hawaendi, hawana muda wa kutafakari, hawana muda wa kutubu, hawana muda wa kutimiza yaliyo mapenzi ya Bwana. Mungu akujalie kuwa na tafakari njema, tafakari itakayokuletea toba. Haleluya, na kuendelea kuifanya kazi ya Bwana kwa kulitii neno lake. Amen.